Mwambie Baba, niko mbele zako Baba, nanyenyekea. Natamani leo unifundishe kwa njia tofauti. Sitaki kuwa mtu wa kawaida. Niongeleshe Roho Bwana, moyo wangu inakungoja Baba. Weka masikio yangu wazi ya kiroho ili nisikie mafundisho yako. Na Baba, nahitaji pia neema ya kufuata yale nitakalosikia kutoka kwenye madhabahu. Nipe neema ya kufuata, nipe neema ya kufuata yale ambayo utanifundisha leo. Asante Roho Bwana, maana umetenda. Kwa jina la Yesu naomba tuseme amen kwa sauti. Yeah. Tumeingia kwenye anga ya mafundisho, maana kila kitu kuna wakati wake. Ningependa kushukuru kwa wale watu ambao wamekuwa maibada kadhaa ambazo zimepita, especially ibada ya last Sunday na wale waliokuwa last Sunday, na kuna mafundisho Roho Mungu alitufundisha hapa kuhusu kutawala ulimi. So mafundisho ya leo inapelekana sana na hiyo mafundisho ya last Sunday. Mimi nafurahia watu ambao wanafuatilia mafundisho ya hii madhabahu. Nafurahia sana wale watu ambao wako on kwa hii madhabahu, si wale wako kesho, kesho hawako, kesho kuta wako. Huyo mtu hata maisha yake ya kiroho iko totally confused. Totally confused. Totally confused. Kujenga maisha yako ni kama vile mtu anajenga nyumba. Ni kama vile mtu anajenga nyumba. Hebu niambie, leo umejenga, umeweka mawe moja. Tena kesho umepotea. Tena after muda fulani unakuja. Ni lini utamature spiritually? Ni lini utamature spiritually? Nitolee nini? Hiyo. Nakaa sura mbaya hapa. Hapa ni madhabahu, acha kuweka kitu chochote hapa kwa madhabahu. Haleluya. Tupigie Yesu makofi. So leo nataka kuongea kuhusu kunena na lugha mpya. Kunena na lugha mpya. Sijui kama uko tayari kusikia ujumbe. Nitaelezea mahali nitaweza, because it is very deep. Hii ujumbe, it is very deep. Naomba Roho wa Mungu akupe neema ya kuelewa. Bwana asifiwe. Mungu akupe neema ya kuelewa. Kunena kwa lugha mpya. Speaking in a new tongue. In a new tongues. Oh my God. Very powerful. Shema shela koremese. Mala kotene ma shema la kote.
Hiyo ndio namaanisha. Site kaba kotaba. Katika hii ujumbe ya kunena na lugha mpya, watu wengi wamekuwa confused. Waamini wa leo wamekuwa confused. Na sijaona mtu hata mmoja ambaye amekuja kutoa hii confusion ambayo imeingia kwa waamini wengi. Na the reason ambayo imenifanya mimi kwa muda sijafundisha kuhusu lugha, nilikuwa napitia juu juu, sababu ni ile nilikuwa nafanya utafiti zaidi katika ulimwengu wa kiroho. Utafiti zaidi, Roho Mungu anifundishe zaidi. Sababu hii ni kitu ambayo tayari imechanganya watu. Kunena na lugha mpya, hizi ni lugha ambazo tunapatiwa na Roho Mtakatifu. Na hiyo lugha tunapatiwa si kwa kupenda kwetu, kwa kupenda kwa Roho Mtakatifu. Siku hizi unakuta kuna mambo yameingia makanisani, ati watu wanafundishwa lugha, ati wanaandikiwa lugha. Unakuta kwa kanisa watu wanaongea lugha the same. That is very dangerous. Hii lugha haufundishwi na mwanadamu, ni Roho wa Mungu anafaa kufundisha wewe. Hata mimi sina uwezo wa kufundisha wewe, maana mimi sikufundishwa na mwanadamu, nilifundishwa na Roho wa Mungu. Ukipata mahali unaandikiwa lugha, hii ni kitu ambaye Roho Mungu alinionyesha nafikiri 3 days ago, 3 days ago, 3 days ago. Nikaona nimeingia mahali, then nikaona watu wameandikiwa lugha iko fikiri mbele ya madhabahu. So unakuta kila mtu anaangalia lugha, anasoma, then anairudia rudia hiyo lugha. Roho Mungu akaniambia, unaona? That one it was 3 days ago. Roho Mungu akaniambia, that's why nataka uende ufundishe kuhusu ujumbe. Ukiingia mahali ambapo unaandikiwa lugha alafu and then unafosiwa usome na ujue, jua hapo umeingia mahali pabaya. Kimbia kwa hiyo kanisa, toka, enda. Toka kabisa, enda. Lugha inakuja yenyewe, ni lugha ya mbinguni, inakuja yenyewe na inakuja kwa wakati wa Mungu, si kwa wakati wako. Unasikianga tu pap, imelipuka, na hivyo ndio ilikuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. So lazima uelewe ya kwamba kunena kwa lugha mpya hatufundishwi na mwanadamu, ni kitu ambayo inatokana na Mungu, tokana na Mungu. So kuna lugha tayari ambazo ni lugha ambazo ni fake, imeachiliwa na kuzimu. Kila ufalme iko na lugha. Hata wewe ndio uweze kufaulu katika maisha yako ya kiroho, lazima uwe na lugha, lazima uwe na lugha. Na ndio maana Mungu amekupatia hii lugha. Unaponena kwa lugha, shetani huwa hajui unasema nini. So hiyo unaweza changanya maadui yako mara moja unaponena kwa lugha. Ni lugha very special ambayo waamini wamepatiwa Waamini wamepatiwa, na si waamini wote, waamini ambao ni watiifu. Nimesema si waamini wote, waamini ambao ni watiifu. So hao waamini ambao si watiifu, hii lugha wanatoa wapi? Hakuna kitu hatari kama kunena na lugha. Kunena na lugha ni kitu ambaye shetani anaogopa sana. Nataka unisikize vizuri sana. Nataka unisikize vizuri sana. Lugha ya Roho Mtakatifu ni lugha ambayo imebeba nguvu ya ukombozi, ya uponyaji, baraka. Imebeba baraka za kiroho, lugha ya Roho Mtakatifu. So unaponena kwa hizi lugha za mbinguni, kuna mambo inafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Katika mambo, yani katika ulimwengu wa kiroho kuna mambo yanafanyika. Maombi unayoomba kila wakati na Kiswahili na lugha yako ya nyumbani, sisemi haina nguvu, iko na nguvu, lakini kuna kiwango katika ulimwengu wa kiroho huwezi ingia. Unahitaji kuwa na code, password. Na hii lugha ndio ni password. Hizi lugha ndio ni password. Password. So Mungu amekupatia password katika ulimwengu wa kiroho. Amekupatia lugha ambayo ni password. Chochote unachotaka una press katika ulimwengu wa kiroho through speaking in tongues. Na unaingia kwenye hiyo anga ambayo unataka kuingia. So kuna maandiko kadhaa nataka tuangalie ambayo inaongelea kuhusu tongues. Kuna na lugha. Kuna hii maandiko kitabu cha Marko. Marko, andika alafu and then tutasoma one by one. Lazima tusome hizo maandiko zote ambayo nitakuwa nimekupatia. Marko 16, Marko 16 kutoka mstari wa 16 mpaka 18. So hapo ndio mahali Yesu aliahidi kuhusu kunena kwa lugha. Marko 16, Marko 16 kutoka mstari wa 16 mpaka 18. Then tukitoka hapo tuenda kwenye kitabu ya Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 2. Matendo ya Mitume 2. Matendo ya Mitume 2. Najua unaandika, tafadhali andika. Kutoka mstari wa kwanza tusoma mpaka mstari wa 4. Kama tutahitajia kuteremka chini tutateremka. Matendo ya Mitume 2 kutoka mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Pia tukitoka hapo tutaenda kwenye kitabu ya Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza. Tutaenda kwenye kitabu ya Wakorintho wa kwanza 13. Pia Wakorintho wa kwanza 13 tutaangalia mstari mmoja ya kwanza. Kuna kitu tutaangalia hapo kwenye mstari wa kwanza. Lengo langu ni mstari wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa kwanza. Then tukitoka hapo tutaenda kwenye kitabu ya hapo tu mbele, Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza. Andika tu usitoke.
Itakusaidia hiyo maandiko. Wakorintho wa kwanza 14. Wakorintho wa kwanza 14, tutasoma kutoka mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6, na tutakaa sana kwa hiyo maandiko sababu ndio imebeba ujumbe refu ya kunena kwa lugha mpya. Tutaangalia vitu vingi kwa hiyo maandiko. Wakorintho wa kwanza, nafikiri unaandika Wakorintho wa kwanza. Sitaki upotee, tafadhali andika Wakorintho wa kwanza 14 kwa mstari wa kwanza. Tutasoma kwanza mpaka mstari wa 6. Then tutamalizia kwenye kitabu ya Judas. Judas 1, kitabu ya Juda, kitabu ya Juda, Juda 1 mstari wa 20. Judas 1 mpaka mstari wa 20, tusome mstari wa 20. So nataka tufungue kitabu ya Marko, tuangalie Yesu alisema nini kuhusu kunena kwa lugha. Kuna waamini wengi hawaamini kuhusu kunena kwa lugha. Waamini wengi hawaamini kunena na lugha. So kitabu cha Marko inasemaje? Marko 16. Marko 16 kutoka mstari wa 16. Inasemaje? Yeyote aaminie na kubatizwa ataokoka, lakini yeyote asiyeamini atahukumiwa. Mstari wa 17 inasemaje? Angalia mstari wa 17. Nazo ishara hizi zitafuatana na wanaoamini. So kuwa makini na mstari wa 17 inasemaje? Ishara hizi zitafuatana na wale waaminio. Maandiko inapoongea kuhusu wale waaminio, ni wale ambao wameamini neno la Mungu. Wakati maandiko inaongea kuhusu wale waaminio, inaongea kuhusu wale ambao wanatii neno la Mungu, wale ambao wanatembea katika neno la Mungu. Hebu sikia vile maandiko inasema, nazo ishara hizi zitafuatana na wanaoamini, kwa jina langu watatoa pepo wachafu. Hiyo ni ishara ya kwanza. Ishara ya pili ni gani? Watasema kwa lugha mpya. Hiyo ni ishara ya pili. Watasema kwa lugha mpya. Ishara ingine, mstari wa 18 inasema hivi, watashika nyoka kwa mikono yao, na hata wakinywa kitu chochote cha kuua hakita wadhuru kamwe. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapona. Angalia hii maandiko hapa, ndio waamini wengi wanakosea. Waamini wengi wanasomanga hii maandiko na kuenda tayari kusema Biblia inasema ya kwamba wala waaminio wataekelea wagonjwa mkono na watapona. Ukisoma hiyo Biblia tayari hiyo verse, wanaenda kutafuta wagonjwa. Wapi hao wagonjwa?
unaanza kuombea wagonjwa. Maandiko yanasema wale waaminio, wale waaminio, wale waamini ambao wamekaa katika neno, wale waaminio, yani wale waamini ambao wamesimama katika neno, sema katika neno, wamesimama katika neno. Maana unaposimama katika neno la Mungu, nisikize, unapotii neno la Mungu ndipo utaweza kubatizwa na Roho Mtakatifu. Si lazima nikuwekelee mkono ndio upokee ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kama wewe ni mtu ambaye ni mtiifu, unapenda neno la Mungu, ni mtu ambaye unatii neno la Mungu, utapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu mara moja. Na unaanza kusikia umeanza kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha ni ishara kamili ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kuna waamini wengi wamebatizwa kwa maji, lakini bado hawajabatizwa kwa Roho. Hawajabatizwa Roho Mtakatifu bado. Sasa unakuta hawa waamini ndio wanang'ang'ana day by day, wanang'ang'ana kusimama katika wokovu, wanang'ang'ana kuamini. Unapotembea katika wokovu na umebatizwa na Roho Mtakatifu, maisha ya wokovu inakuwa rahisi. Hata changamoto inapokuja hautasikia changamoto. Mambo yanakuwa aje, hautasikia changamoto inayote, kwa sababu hauko peke yako, uko na nani? Uko na Roho Mtakatifu. Uko na Roho Mtakatifu. So ishara hizi zitaandamana na wale waaminio. Kwa jina langu watatoa mapepo. Huyo ni Yesu anaongea. Ishara nyingine ya pili anasema wataweza kunena kwa lugha mpya. Hii ambayo naongelea leo hii, utaweza kunena kwa lugha mpya. So watu wamejaribu sana kuharibu kunena kwa lugha sana. Watu waamini wametwist, na ndio maana unakuta shetani ameingia kwenye makanisa kupitia lugha. Na nitakwambia alitumia mbinu gani kuingia kwenye makanisa kukamata anga za lugha. Nitakwambia wakati wewe haujasimama katika maandiko, ni nini utakuwa unaongea mbele za Mungu? Ni lugha gani utakuwa unaongea? Wakati wewe ni mchafu, nisikie, unaweza kuwa umejazwa na Roho na lugha iko ndani yako. Umeona? Na lugha iko ndani yako. Hata ile masaa umerudi kwa dhambi, umeenda pale kwa dhambi, unaweza fanya dhambi, na baada ya kufanya dhambi bado lugha itoke kwa mdomo yako, bado uongee hiyo lugha. Wakati unaongea kwa lugha na wewe uko katika uchafu, adui anaweza hijack kuongea kwa lugha hiyo yako, attack maisha yako. Anaweza hijack, yaani anaweza kamata katika ulimwengu wa kiroho, kwa sababu ameona kuna uchafu fulani katika maisha yako. Nilichofundishwa na baba wangu wa kiroho ni ya kwamba hawezi tu ongea na lugha kama hujapatiwa ruhusa na Roho Mtakatifu. Watu wengi wanaongea wakijisikia, mpaka upewe ruhusa Roho Mtakatifu, mpaka ikuje yenyewe, ikuje na don't force, usiforce, usiforce. Ndio najua unatamani kuongea na lugha, Usiende kuambia mtu niandikie alafu uende ukram. Hiyo ni hatari. Mngojee Roho wa Mungu. Wakati wako itafika, utaongea. Itafika. Na lazima uitamani. Ile kitu ambayo utamani hautapata. Ile kitu natamani, oh, natamani vile baba wangu wa kiroho anaongea, nguvu za Mungu zinashuka. Ni gharama. Watu ngapi wanaongea hiyo lugha na hawaoni chochote? Wengi. Sababu wengi wanaongea huku ndani yao wakiwa na kiburi. Wengi wanaongea kujionyesha kwamba wanaweza. Wengi wanaongea wakiwa katika uchafu. Na hiyo uchafu ina affect nguvu za Mungu ambayo iko ndani ya hiyo lugha. Wakati unaongea hakuna kitu inatendeka, na shetani anaweza hijack hiyo lugha. Atumie lugha kuharibu. Atumie lugha kufanya uharibifu. That's why in the beginning of my ministry, haungesikia mimi ningeongea in tongues. Naenda kule kwa mlima, naishia kule, nikikuja hapa naongea. Mpaka ile siku Roho wa Mungu akaniambia, nimekupa ruhusa, you can speak it. Akanipatia ruhusa ya kuongea kwenye madhabahu. Nataka uelewe hapa. Kuna lugha aina tatu ambayo Mungu huwa anaachilia katika maisha ya mwanadamu. Na hizi lugha zote nataka tutaangalia one by one. So unaposoma kitabu ya Wakorintho wa kwanza 13, tuangalie hizo lugha ambazo ziko hapo. Wakorintho wa kwanza 13. Kama umefika hapo sema amen. Wakorintho wa kwanza 13. Umefika? Tusome. Hata kama nitasema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa kengele inayolialia au toazi livumalo. So unaposoma maandiko, Paulo anajaribu kuongelea kwamba kuna lugha za wanadamu na kuna lugha za wamalaika, na kuna ya tatu tutakuja kuelezea baadaye tukifika kwenye kitabu ya Wakorintho wa kwanza 14, tutaiangalia mahali pale. Kuna kunena kwa lugha ya wanadamu. Na nisikize. Sometimes unaweza ingia kwa lugha wewe hauelewi unasema nini, lakini tayari unakuta umeongea kitu ambayo mtu aliye karibu na wewe anasikia. Na umeongea Kimeru na wewe si Mmeru, na Roho wa Mungu anaongea ndani yako. So ni Roho wa Mungu alikuwa anataka uongee Kimeru ndio wale watu wako pale wa Meru wapokee ujumbe. Sasa lugha kama hiyo haihitaji translator. Sometimes mimi najua kufuatilia lugha ambayo naongea, unaweza sikia sometimes nimeongea lugha yako. Hapo sasa nimeongea lugha gani leo? Sometimes nasikia hii ni lugha gani leo nimeongea hapa? Inategemea ni ujumbe gani Mungu ameachilia, anataka kuachilia kwa mtu fulani ambao karibu, Hapo. Na nataka kupatiana direct kupitia wewe. Na wewe hata mwenyewe utajua. So unasikia umeongea lugha, unasikia mtu anasema, huyo anaongea Kibrania na huyu si wa huko. Mtu anaongea Kikamba, huyu si wa huko. Anaongea Kikuyu na wewe si Mkikuyu. So hiyo ni kiwango za lugha, na Roho wa Mungu anafanya hivyo. Hiyo ni ile wakati umejiachilia kwa Roho wa Mungu. Wanangu, bado hatujajiachilia kwa Roho wa Mungu. Hatujajiachilia kwa Roho wa Mungu. I'm telling you, hatujajiachilia kwa Roho wa Mungu. Ukijiachilia kwa Roho wa Mungu, Roho wa Mungu atafanya mambo ambayo itakuwa zaidi ya ufahamu wako. Zaidi ya ufahamu wako. Atafanya kitu mpaka unashangaa, hii imefanyikaje? Maybe unaweza kuwa uko karibu na wa Chinese, maybe unaweza kuwa uko karibu na Wajerumani, na wewe haujaienda shule kusomea Ujerumani. Oh my God. Natamani mujiachilie kwa Mungu. Waamini, mujiachilie kwa Mungu, mujiachilie kwa Roho Mtakatifu. Mujiachilie kwa Roho Mtakatifu. Jiachilieni kwa Roho Mtakatifu. Roho Mungu hahitaji masomo yako. Hahitaji chochote. Kuna watu wengi ambao hawajasoma, lakini vile walipojiachilia kwa Roho Mtakatifu, unakuta wanajua kusoma, wanajua kuongea Kiingereza. Akipanda kwa madhabahu anaongea Kiingereza piwa, lakini akishuka chini pale kwa madhabahu hata kusema how are you hajui. Yaani amepatiwa Kiingereza ya kuhubiri peke yake. Sipige Yesu makofi. Haleluya. So kuna kunena na lugha ya wamalaika. Kunena na lugha ya wamalaika. Ile wakati umejiachilia katika kunena kwa lugha, unakutanga umeanza kunena lugha ambayo ina collaborate na wamalaika. Unakuta saa hiyo unapatia wamalaika assignment katika maisha yako. Yaani it's like una command wa malaika, endeni kule, endeni kule, lugha ambayo wamalaika wanaelewa. So hiyo huwa inatusaidia kuactivate the angelic activities. Una activate kazi ya wamalaika. Kuna malaika wako around sisi, lakini sasa waamini wengi hatujui kuongelesha hawa malaika, hatujui kuongelesha hawa malaika. I'm telling you, unapojiachilia na unaporuhusu Roho wa Mungu anena kupitia wewe lugha piwa. Nikisema lugha piwa namaanisha vipi? Kuna zile lugha ambazo si piwa. Umepatiwa lugha ambayo shetani hawezi simama mbele yako ukiongea. Pepo haisimama mbele, ajeli wa kuzimu haisimama mbele. Ukiongea kila mali inatingika, kila mali inatingika. Unasikia tu inatingika hivi. Power! Power! Hallelujah. Kuna mtu leo anabarikiwa. Yaani unapoenda kwenye anga ya lugha, nisikize. Unapoenda kwenye anga ya lugha, Ni kama kwenda kwa mto. Unapoenda kwa mto, kuna viwango ya mto. Kuna ile mto ambaye iko deep na kuna ile ambaye si deep. Sasa unapoongea katika lugha, inategemea vile utakuwa mwaminifu mbele za Mungu. Inategemea vile utasimama kwa neno la Mungu. Kuna viwango ya hizi lugha. Kuna viwango ya hizi lugha. So kuna waamini wengi hapa hivi ndio wanaweza kuongea na lugha, lakini wanaongeanga tu wakijisikia kwisha. Lakini hawaitumii hiyo lugha. Na ile kitu inafanya waamini wengi wasitumii lugha ni kwa sababu hawapatikani sana kwenye neno la Mungu. Hawasomi neno, hawatafakari neno. Neno ya Mungu ndio ina activate karama nyingi za kiroho. Inatoka, inafanya kazi neno la Mungu. So ikiwa chenye unafanya haijatokana neno la Mungu, so inamaanisha chenye unafanya si ya Mungu. It's the same thing. Unapoota ndoto haipelekani na maandiko, jua hiyo ndoto ni ya kuzimu. Unaposikia sauti, kijaribu kulinganisha na maandiko ipelekane na maandiko, unajua hii sauti hapana, si ya Mungu. Sauti ni ya adui. So hii ni viwango yenye wewe unaweza ingia. Hii ni viwango ambayo mimi naweza ingia. Na viwango vya lugha, I'm telling you, mimi napenda sana. I've really enjoyed my life. Viwango ya lugha. Viwango ya lugha. Na wakati ninafundisha out of experience. Mtu mwenye aamini kuongea na lugha ama mtu ambaye aongei na lugha hawezi ongea kuhusu lugha. So mimi naongea kuhusu lugha kwa sababu mimi huongea hiyo lugha kupitia the power of the Holy Ghost. Nisikize. Ukitaka uongee lugha piwa za kiroho, ni lazima wewe upotee, Yesu aonekane kwa maisha yako. Ukitaka uongee lugha piwa piwa, kuna vituko ambavyo tunaona saa hii katika mwili wa Kristo. Unakuta mtu ameenda kufanya usharati, then utakuta ndio namba moja kwa kuongea in tongues, shakalabage jege, na ametoka kwa usharati. Hiyo ndio ilinifanya siku moja nikaongea mbaya juu ya tongues. Sababu nilikutana na watu ambao wanaongea kwa lugha vizuri sana mpaka wanasema, huyu mtu ameokoka. Na unajua enzi zile tulikuwa tunaogopa watu ambao wanaongea in tongues. Tulikuwa tunaona ukipata mama anaongea in tongues, ndio tulikuwa tunasema, huyo mtu ni muombezi sana. Haleluya. Pata mtu ambaye anaongea lugha anasema, huyo mtu ako na huduma kubwa. Pata mtu ambaye anaongea na lugha unasema, huyo ni mtumishi wa Mungu. So inamaanisha wale ambao hawaongei, unaweza kosa kuongea na bado miujiza ifanyike. Miujiza ifanyike. Lakini kwa hii mafundisho kuna mahali sitafika. Nitafika in future kule, nitawaelezea in future. Kuna sehemu na gawagawa ile yenye inafaa wewe ndio nakupatia. Bwana Yesu asifiwe. So unakuta wengine wananena kwa lugha kufanya nini? Kujionyesha ya kwamba yeye ndio ameokoka na hakuna mtu mwingine ameokoka, na yeye ndio wa kwenda mbinguni, na hakuna mtu mwingine wa kuenda mbinguni. Yaani yeye ndio karibu na Mungu. So baada ya kuongea kwa hiyo lugha, unasikia tena ameenda kwa usharati. Ndio unasikia yeye ndio namba moja amepatikana na ndogo ndogo sijui wapi kule chini, ile barabara sijui kwenda wapi, ndogo ndogo kule amepatikana kule, ule mtu wa kuongea in tongues amepatikana kule. Ah, nani huyu? Ule mtu wa anaongea in tongues mpaka ulimi nafika kwa mdomo. Ni huyu amepatikana kule. Huyo mwenye alikuwa ameokoka sana. Wacha kutishiwa na watu wakiongea na lugha. Ile kitu nafaa ikutishe wewe ni uhusiano ambao watu wako nayo. Uhusiano nzuri na Mungu. Hiyo uhusiano nzuri ndio huleta mambo mazuri. Uhusiano nzuri ndio inaleta lugha piwa ya Roho Mtakatifu katika maisha. Lugha ambayo ukiongea unaona mabadiliko katika ndoa yako. Kwa nini watu wanena na lugha na bado haifanyi kazi? Lugha ni kitu ambaye mimi naheshimu na ni kitu ambayo tu unafaa kuheshimu. Maana wakati unaenda kwa lugha, unaenda kwa lugha na the more unaendelea kuna viwango unaenda lugha. Nataka ujue wakati unaomba kwa lugha.